Kijiri wafuasi wa mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi wa chama cha DAP-K na mpinzani wake John Makali wa Ford Kenya wameshambuliana vikali leo katika mazishi ya aliyekuwa naibu mkuu wa polisi mjini Bungoma.
Vurugu zilizuka pale ambapo mmoja wa waniaji wa kiti cha uwakilishi wadi alimwalika John Makali kuzungumza, hatua ambayo iliwaghadhibisha baadhi ya wafuasi wa mbunge Wamunyinyi waliofika kumnyang'anya Makali kinasa sauti.
Vurugu hiyo imepelekea maafisa wa polisi kubeba mwili wa mwenda zake na kuondoka mara moja katika shule ya msingi ya Matubufu ambapo hafla ya mazishi ilikuwa inafanyika.
Kamanda wa polisi wa eneo bunge la Kusini Benjamin Kimweli amelaani tukio hilo akiwataka wanasiasa kukoma kutumia hafla za mazishi kuonyesha ubabe wao wa kisiasa.
Pombe na vitu zingine wanalewesha kuja kwenda kufanya fujo kwa matanga, si kitu ambaye inafaa hata kidogo. Nataka kuhimiza hao, tumeona ni kina nani wanafanya hiyo, tumewaona leo, tumewamark, tumeona wale wanafanya hiyo mambo leo tumewaona.
Condemn the sense of intolerance that is now there. Two, condemn in the strongest possible terms, because around 10, 15 people, we have just carried some people to hospital to receive treatment who sustained in the injuries in the ensuing melee that happened at that particular funeral. But we want to tell our competitors also that we are in this particular race. Nobody is superior than any other person.
Ni onyo hata kwa mengine ambayo yataendelea, wanasiasa wa restrain from hijacking the program, because nimeona wamehijack the program, it was going on smoothly, although at the end of the day we have managed to bury our officer. Hatungetaka tena warudie kitu kama hiyo.